Sema Ibn Abbas katika tafsiri yake ametafsiri kufisha kama kufa, sawa?
Kabisa
Ibn Abbas. Ibn Abbas ni ndugu yake Mtume Muhammad, tena ni mwanachuoni. Anatuambia katika Qur'ani 3:55 haina tafsiri nyingine ya kulala, hiyo ni kufa kupelekwa kaburi.
Kufisha kama kufa, sawa?
kabisa.
Kitabu alichosoma nimesema amesoma kitabu cha Ahmadiyya. Hebu tusikize Ahlus Sunna wal Jamaa wanasema nini kuhusiana na hiyo tafsiri ya kusigiziwa ndugu ya Mtume ama Ibn Abbas, inasema nini?
Inasema na huku kushadidi kwao kuwa Ibn Abbas katafsiri katika Al-Bukhari,
Ndio. Aha. Ibn Abbas katafsiri katika Al-Bukhari.
mutawafika nitakufisha, hakuwasaidii kitu kwa wanaojua,
Ndio. Aha. Hiyo mambo ya kuja kutuletea habari ya tafsiri ya Ibn Abbas ati mtawafika nitakuficha, hakuwasaidii kitu kwa watu kama hawa Waislamu wanaojua.
watadanganya kwa kupoteza wasiojua.
Mtapadanganya na kupoteza wasiojua.
Wanaojua wanajua kuwa hadithi za Al-Bukhari haziambii sahihi, ila zile anazozitaja isnadi, yani anazosema nimesikia kwa fulani na fulani.
Wanaojua ndio, ndio, aha, ndio, aha, ndio. Kwa hivyo sio kila hadithi za Bukhari zinasemekana ni sahihi, mpaka zile ambazo zinaletewa
Amesema, zinasema, anasema fulani kasema.
fulani kasema.
Naam.
Anayesema kufisha ni kulala katika hiyo aya nikutambue. Nipe mwanachuoni mashuhuri.
Nidhani sitapata andiko 15:31 Luka, tafsiri ya kuficha.
15.
Ndio hiyo imeingia 15:31 Luka. Naona anatingiza kichwa, najua mimi hapa roho yuko ameshuka mara moja akanikumbusha.
15:31.
Teremka chini.
Inasema akamwambia, mwanangu, wewe pamoja nami siku zote.
Ndio. Ndio. Twende 32.
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa,
Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa.
kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Kumbe ukipotea inasemekana umefanya nini?
Umekufa,
Ukionekana umefanya nini?
umefufuka.
Wapi sasa Yesu kwa ushahidi kwamba bila shaka kwamba kafa? Huo ushahidi hajatupa. Ametuambia ati Yesu alifufuka katika Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 20. 20.
15:20.
Ndio.
Inasema pumzi ya Mungu inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, amefufuka katika wafu.
Ndio. Inasemaje? Lakini sasa atanafanyaje?
20.
Wakorintho wa kwanza
Muda umeisha nasikia 15:20.
15:20.
Ndio.
Inasema 15:20, Wakorintho wa kwanza.
Aha. Ndio. Ndio andiko karibu ya ile amemalizia nayo.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Ndio. Ehe. Akamalizia hapo. Maliza andiko.
limbuko lao
Hakusoma hii libuko lao.
waliolala,
Kumbe Yesu amefufuka kwa wale waliolala.
wale waliolala, yani waliokufa,
Kwa hivyo Yesu amefufuka kwa nini?
kwa waliokufa kama maiti kabisa, hajafufuka.
Kwa maiti, sio kwa walio hai. Kwa walio hai Yesu bado kawazi.
Na ule ametokelezea wapi?
Mambo yako wazi, amefufuka kwa waliolala ama waliokufa.